Naam, karibu sana. Hii leo siku nzuri kabisa ya Jumapili, ni siku ya 13 ya mwezi wa 10, na karibu sana tuweze kutazama habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, magazeti matatu, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili, pamoja na gazeti la michezo, gazeti la Spoti Leo. Nitaweza kukusomea vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele wa magazeti haya. Na karibu sasa nianze na gazeti la Sunday News hii leo. Habari kubwa, JPM rasmi Dodoma. Undani kabisa wa taarifa hii kuhusiana na serikali kuhamia Dodoma upo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili leo la Sunday News. Lakini pia wakuu wa mikoa na wa wilaya waonywa, undani wake upo humu pia kwenye gazeti la Sunday News hii leo. Na wataaluma waomba somo la uadilifu, wapi huko? Basi haya yote yameandikwa hii leo na gazeti la Sunday News. Na watuhumiwa 138 wapata msamaha wa rais baada ya kulipa. Ni wepi hao? Wote wameandikwa hii leo na gazeti la Sunday News hii leo siku ya Jumapili. Undani wake unapatikana humu. Muonekano wake hii leo gazeti la Sunday News linaonekana hivi kwenye ukurasa wa mbele. Ukipata nakala yako basi unaweza kusoma undani kabisa wa yale yote ambayo yameandikwa na gazeti hili. Nigeukie kwenye ukurasa wa michezo sasa. Kwenye upande wa michezo, Ajibu aiadhibu Bandari ndio habari kubwa kwenye ukurasa wa michezo. Lakini pia Yanga kutumia kirumba dhidi ya Pyramids kwenye ukurasa wa michezo hii leo, habari hiyo imeandikwa. Na Jamhuri yapata ushindi wa kwanza ligi ya Zanzibar. Kuhusiana na kinachoendelea ligi ya Zanzibar pia kimeandikwa na gazeti hili hii leo, gazeti la Sunday News. Upande wa michezo muonekano wake ni huu hii leo ukipata nakala ya gazeti la Sunday News. Nigeukie gazeti la HabariLeo Jumapili. HabariLeo Jumapili lina taarifa mbalimbali, lakini kubwa ni ya Magufuli ahamia Dodoma kiaina. Azungumzia wanaorudisha fedha za uhujumu, asubiri ripoti ya mara CDC watakaozembea uandikishaji. Undani wake kwa kina kabisa upo kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia Majaliwa asema jiandikisheni tupate wasimamizi fedha za maendeleo. Kwenye ukurasa wa tatu upo undani wa taarifa hiyo. Na watoto wanaonyonya kuchanganyiwa vyakula hatarini, ukurasa wa tatu unayo taarifa hiyo kwa kina. Na Dr. Shein azungumzia wazee CCM kwenye ukurasa wa tatu, habari hiyo inaendelea kwa kina kabisa leo gazeti la HabariLeo Jumapili. Muonekano wake kwenye ukurasa wa mbele inaonekana hivi hii leo gazeti la HabariLeo Jumapili. Kwenye ukurasa wa michezo, Ajibu azidi kuinogesha Simba, habari kubwa hiyo. Lakini pia Stars akili yote kwa Sudan, na timu ya wenye ulemavu mguu sawa kombe la dunia ni kwenye ukurasa wa michezo, na muonekano wake leo ni huu hapa. Ukipata nakala yako basi gazeti hili leo linaonekana hivi kwenye ukurasa wa michezo. Upande wa gazeti la Spoti Leo mwanzo mwisho na habari mbalimbali za michezo, lakini pia habari kubwa hii leo, Simba ukizingua unachomolewa, ndio habari kubwa hii leo gazeti la Spoti Leo. Na wana Zahera asema mtawaelewa sana Balinya Kalengo, kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili leo upo ndani wake. Ajibu aanza kuwapa raha Simba, ukurasa wa 16 ipo taarifa hiyo kwa kina. Na wanasoka wasiofaa kuwa mashemeji zako ni wapo humu wametajwa hii leo. Taifa Stars kikazi zaidi Rwanda, kwenye ukurasa wa tatu pia imeandikwa taarifa hiyo kwa kina. Muonekano wake ni huu hapa, gazeti la Spoti Leo mwanzo mwisho, taarifa yake imeandikwa kwa kina kabisa. Hivyo ndio vichwa vya habari hii leo kwenye magazeti haya matatu, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la Spoti Leo. Nimekusomea vichwa vya habari hii leo kwa ufupi sana. Ili uweze kusoma undani wa taarifa zote ambazo zimeandikwa hivi leo, hakikisha unapata nakala yako, basi utaweza kusoma kwa kina kabisa. Lakini pia unatupata kwenye tovuti ya HabariLeo pamoja na tovuti ya Daily News. Tunaweka huko habari pamoja na matukio mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Hakikisha unatutembelea kwa undani wa habari zetu. Mimi ni Brown Jonas, asante na siku njema.